Shinyanga.
Na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amewataka waganga wa tiba asili na tiba mbadala nchini kufuata sheria na kuhakikisha dawa zao zinaandaliwa kwa ubora na zinasajiliwa kwa mujibu wa sheria ili kuinua sekta ya tiba asili hapa nchini. Waziri Ummy amesema hayo wakati akizindua fomu maalum ya usajili wa dawa za tiba asili na tiba mbadala jijini Dar es Salaam.
Lakini mimi kama msimamizi mkuu wa sera, konsani yangu kubwa, jukumu langu kubwa ni ya kuhakikisha dawa hizi ni salama kwa maisha, kwa matumizi ya binadamu. Lakini nitashukuru Profesa kama mtajenga uwezo wa kuhakikisha, usituambie tu kwamba vitunguu saumu vinatibu ugonjwa, mtu ale labda 10 kwa siku, kumbe havitibu. Kwa hiyo nitashukuru kama mtaenda to that extent kwamba tuangalie na ubora. Isiwe tu kwamba unasema vinatibu kumbe havitibu. Lakini kubwa la kwangu mimi ni usalama. Kwa mwananchi hata akifanya option ya kuwa anakunywa hata glasi 10 za mpapai anywe, as long as hazina sumu ndani. Kama zinatibu nitashukuru kama utathibitisha pia zinatibu.
Katika hatua nyingine, Waziri Ummy amezindua cheti cha mhuri mpya wa chanjo ya homa ya manjano, ambapo amebainisha uzinduzi huo unafuatia vitendo vya baadhi ya watu wasio waaminifu kujihusisha na utoaji vyeti vinavyoonyesha chanjo ya homa ya manjano imetolewa kinyume na taratibu. Amesema chanjo ya homa ya manjano itakayotolewa hivi sasa itakuwa ni na uwezo wa kukinga maambukizi ya homa ya manjano katika kipindi cha maisha yote.